Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, asubuhi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia kuwa hai. Wengi walitamani kuona siku kama hii, lakini hawajapata hiyo nafasi. Sisi hatujaweza kumlipa Mungu, lakini ni kwa ajili ya upendo wake. Jumatatu ya leo tukakuwa hai. Tunashukuru Mungu kwa upendo wake Mwenyezi ambao ni mwingi. Majina yangu naitwa Brian Nzioki na kualika katika awamu ya Manyunyu ya Baraka, ambapo tumejaliwa kuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Ndolo ambaye atakuwa anatulisha neno siku ya leo, na hata si siku ya leo peke yake, wiki lote tutakuwa na yeye papa hapa ndani ya runinga unayoipenda sana inayofahamikana kama Undugu TV. Katika awamu ya Manyunyu ya Baraka atakuwa anatuongoza. Na hii siku ya leo basi, kabla sijaweza kumwalika, naomba tukapokee kibao kimoja.
Karibu sana mtazamaji wangu. Namshukuru Mungu kwa asubuhi njema ambayo ametuwezesha kuwa hai. Ni wakati mzuri ambao Mungu ametuwezesha kupatana mimi na wewe. Wewe ni mtu wa maana kwetu. Kwako kuchangua runinga ya Undugu TV, runinga tuipendayo. Na zaidi ya yote, kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka. Mara tena mtazamaji wangu nasema karibu. Ni mimi wako Pastor Florence Mutheu Ndolo, na namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kusema ni asante. Asante kwa wakati mzuri huu ambao umeniwezesha kupatana na mtazamaji wangu. Na mkabidhi mikononi mwako tunapo shiriki neno lako takatifu, ili ukapate kuwa pamoja nasi. Roho wako mkufunzi akatusaidie kuyaelewa mausia yako sawa na mapenzi yako. Najiachilia kwa sababu mimi ni chombo tu mikononi mwako Bwana, ili ukanibondebonde sawa na mapenzi yako, nifinyange unifanye upendavyo Mtakatifu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu naomba na hata kuamini. Sema amen. Amen. Asante sana mtazamaji wangu. Asubuhi ya leo ningependa tujifunze juu ya vile Mungu anavyopenda kwetu. Mungu ampenda mtu kwa ajili gani? Mungu ampenda mtu kwa ajili gani? Mungu umpenda mtu kwa ajili ya kumtii kabisa. Mungu umpenda mtu kwa ajili ya kumtii kabisa. Katika kitabu cha Yakobo sura hiyo ya 2 mstari wa 23. Yakobo sura ni ya 2 mstari ni wa 23 unasema, maandiko yale yakatimizwa yaliyonenwa Ibrahimu. Yaliyonena Ibrahimu, alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mtazamaji wangu, ni nani asiyependa kupendwa? Ni nani asiyependa kupendwa? Kila mtu ulimwenguni anapenda kupendwa na wale watu wengine, wawe wakubwa ama wadogo. Kila mtu ulimwenguni na kila binadamu anapenda kupendwa na wale watu wengine. Je, ikiwa wewe kama binadamu, ikiwa wewe kama Mkristo ungependa kupendwa na watu wengine, si ni zaidi Mungu wetu aliye mbinguni awe na upendo kwako, awe na upendo mkamilifu kwetu? Yakobo ametuambia ya kwamba yalitimia yale maneno yaliyonenwa juu ya mtumishi baba yetu Ibrahimu. Mungu muumba wetu, Mungu aliye baba yetu alimhesabia Ibrahimu kuwa rafiki yake na rafiki yake wa kweli. Ikiwa unataka kupendwa na wale watu wengine, ikiwa ungetaka kupendwa na walio karibu nawe, wawe wa jamii, wawe ni wale watu mnafanya kazi kwa pamoja, ama ni wale watu mnaosoma kwa pamoja. Ikiwa ungependa kupendwa na watu, ni zaidi sana ukae hali ya kukubalika machoni pake Mwenyezi Mungu, ili naye akakupende. Kwa sababu tunajua ya kwamba na tumesoma ya kwamba Mungu humpenda mtu kwa ajili ya kumtii kabisa. Ibrahimu baba yetu wa imani alipendwa na Mungu kwa sababu alikuwa mtu wa kumtii Mungu. Alikuwa mtu wa kutii maagizo aliyoagizwa naye Mungu, na ndiyo akahesabiwa kuwa rafiki yake Mungu. Hii ni furaha kuu, Ibrahimu kuhesabika kuwa rafiki wa Mungu. Nami nawe ni juu yangu na ni juu yako, ili tukakae maisha yaliyo sawa ya kumpendeza Mungu, akiwa pake patakatifu mbinguni, akinitazama na akikutazama. Matendo unayoyatenda siku kwenda nyingine yakawe ya kumfurahisha, yakawe ya maana, yakawe yamejawa na utiifu katika mienendo yako ya kila siku. Kama vile huenda unajiandaa asubuhi ya leo kuanza shughuli zako za siku, ni wajibu wako kujiuliza, katika mienendo yangu, katika toka yangu niondokapo, katika zile pilika pilika za siku, Mungu akiwa juu mbinguni anaweza pendezwa na mienendo yangu? Je, Mungu akiwa mbinguni anaweza pendezwa na shughuli zangu za siku? Ni za kumuudhi ama ni za kumpendeza? Ikiwa ningependa niwe rafiki yake Mungu, ikiwa ningependa upendo wake Mwenyezi Mungu ujae ndani yangu na uwe kwangu, niwe rafiki yake, lazima nienende na mienendo inayomfurahisha Mungu. Mpenzi mtazamaji, ni furaha yangu ikiwa ungeamua kukaa maisha ya kumpendeza Mungu, ndio atakapo kuangalia na anapo kutazama apendezwe na maisha yako ya kila siku. Wengi tumekaa maisha yaliyojawa na mazoea, na watu wakaona kutenda dhambi si hali, kuenenda kwa mienendo isiyomfaa Mungu sio hali, na hayo mambo yote yakawa chukizo mbele yake Mwenyezi Mungu. Mtazamaji wangu, ni maombi yangu unapojishughulisha na maisha yako ya kila siku, udumishe utiifu ndani yako kwa kila jambo utendalo, kwa kila mienendo unayoenenda kwayo, uwe unajiuliza wakati kwenda ule mwingine, je, Mungu anapendezwa na hili jambo? Na ikiwa ningependa anipende, ninakaa maisha yanayompendeza yeye.
Ikahesabiwa kwake kuwa haki, akawa rafiki wa kumpendeza Mungu. Mtazamaji wangu, Ibrahimu alikuwa binadamu kama mimi na wewe, na ikiwa alikaa maisha ya kumpendeza Mungu, mbona mimi na wewe tusikae? Ni maombi yangu tujitahidi kukaa maisha ya kumpendeza Mungu, kukaa maisha ya kumtii Mungu. Na ninaposema kumtii Mungu kabisa, Biblia inatuelekeza kwa mambo mengi tunayotenda, tunayofanya na kwa mienendo yote. Ndiposa Mungu afurahishwe na maisha yetu ya kila siku. Lazima tukae maisha yaliyojawa na utiifu, na utiifu kabisa. Ukiwa mzazi na Mungu amekubarikia na watoto, na kwa kila unapowaambia waona wakiwa watukutu kama mama, kama baba, ninaamini ya kwamba kama mzazi hautaweza kufurahishwa na hayo maisha. Vivyo hivyo, tunapokaa maisha yasiyo ya kumpendeza Mungu, akiwa patakatifu enzini, naye afurahishwi na maisha tunamokaa. Mtazamaji wangu, Mungu na atusaidie kuwa watimiza neno lake. Tujitolee kumpendeza Mungu kwa matendo yetu, kwa maongeo yetu, kwa mienendo yetu. Ndiposa akiwa mbinguni apendezwe na maisha yetu ya kila siku. Mtazamaji wangu, ni furaha yangu utokapo na uanzapo shughuli za siku, Mungu akusaidie na Roho yake Mtakatifu aliye mkufunzi kwetu akakusaidie mchana wote, ukiwaza na kuwazia mausia yake Mwenyezi Mungu ya kudumisha utiifu ndani yako, na si kwa kumpendeza Mungu tu, hata kwa utakao wafikia na wote watakao kufikia, utakuwa wa msaada kwao, na nao watakuona kuwa wa msaada kwao. Ni jukumu yangu, ni jukumu yako kudumisha utiifu ikiwa tungependa kupendwa naye Mwenyezi Mungu. Nilitangulia na kuuliza, ni nani asiyependa kupendwa na watu? Na ikiwa tunapenda kupendwa na watu, ukimwona mtoto mchanga mikononi mwa mama, kwa ule upendo wa mama, ingawa huyu mtoto ni mchanga sana, lakini anaposikia ule upendo wa mama na kuona hata kwa uso wake, anatabasamu. Vivyo hivyo kwa Mungu muumba wetu, anavyotutazama na kutuona watu tusiompendeza na kuona utukutu ndani yetu, hawezi kufurahishwa na hayo maisha. Ikiwa tungependa kupendwa naye Mungu na tukae maisha kama yale mtumishi Ibrahimu aliyakaa, maisha ya kumtii Mungu na kumtii kabisa.
Kumchukua mtoto Isaka amtolee Mungu kuwa dhabihu haikuwa jambo rahisi, lakini kwa sababu aliamini huyu Mungu ndiye pekee aliyeniondoa aibu ya kutokuwa na mtoto, lakini kuzeeni amenibarikia. Sasa ninaye Isaka na ameniamuru ili nimchukue nimtolee, nimtoe sadaka. Ibrahimu hakukataa, alijiandaa vizuri na akamchukua Isaka mwanaye na wakaandamana, na ikawa kwake hiyo sio jambo ngumu, akaichukua ni jambo imetoka kwa Mungu. Mungu anapendezwa na utiifu ndani yetu. Akamtii Mungu, hakuhesabu eti alikuwa ana mtoto, hakuhesabu aibu ya hapo mbeleni, lakini alijua ya kwamba huyo huyo aliyenibariki na Isaka, nitamtii yeye na nitamchukua Isaka na nitamtolea kama dhabihu. Mtazamaji wangu, ni mambo ngapi Mungu amekuamuru kuyatenda kama Mkristo? Ni mambo ngapi Mungu ametuamuru kutenda kama kanisa na tunaenda kando na kuyahesabu kuwa bure? Utiifu uwapi ndani yangu, ndani yako? Mungu akiwa patakatifu enzini anatutazamia tuwe wana watiifu, tuwe Wakristo wa kumtii na kumtii kabisa. Mtazamaji wangu, ninapomalizia ningependa kukuambia ya kwamba ukimwamini Mungu kwa kila jambo, ukimwamini Bwana kwa kila jambo na kumtii kwa kila hali, kwa kila jambo na kumtii kabisa, bila shaka Mungu wetu ni mwingi wa neema na rehema. Atakunyunyizia baraka zake wakati kwenda ule mwingine. Ukiwa Mkristo wa kumtii kabisa kwa matoleo ya zaka na fungu, ukiwa mtiifu wa kumtii kabisa kwa mienendo yako ya kila siku na kuenenda na mienendo ambayo inampendeza yeye, yeye ni mwaminifu, atakusibisha na upendo, atakukirimia upendo usio na kifani, na bila shaka utakuwa ushuhuda kwa wengi. Mungu na akubariki sana unapotoka, unapoendelea na shughuli za siku, mchana wote, na akae pamoja nawe na akubarikie kwa kila hali ambayo umemuomba, na uzidi kuwa wa baraka kwa wengine. Nakutakia mchana mwema, nakutakia baraka zake Mwenyezi Mungu Sikae nawe, ziandamane nawe kwa kila hali. Bye bye. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa nafasi ambayo umenipa kuyanena mausia yako kwa mtazamaji wangu. Na mkabidhi mara tena mikononi mwako. Pengine ameanza shughuli zake za siku, ama pengine anajiandaa kuanza shughuli zake. Na mkabidhi mikononi mwako, uzidi kumbarikia na kumtendea makubwa kwa utukufu wa jina lako. Tembea naye, kaa naye, mzungumzie, na zaidi ya yote Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu kwa yote ambayo tumejifunza. Tusaidie kudumisha utiifu ndani yetu, ndiposa ukiwa patakatifu enzini ukapendezwe na maisha yetu, na kwetu ikahesabike kuwa haki machoni pako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Amen.
Asubuhi ya leo tumeweza kufunzwa mengi kuhusu upendo wake Mwenyezi Mungu na ya kwamba Mungu anatupenda. Je, wewe unapenda wengine? Je, wewe unampenda Mungu? Hilo ni swali ambalo nakuachia wewe. Ikiwa tutasikiza maneno yake Mwenyezi Mungu, hivyo basi Mungu atazidi kutupenda. Na ikiwa Mungu atazidi kutupenda, nasi lazima tuwapende wengine. Tutawapenda wengine kwa kuoneshana ukarimu wetu, kwa kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, kwa kufanya yale mambo yanadhihirisha upendo wake Mwenyezi Mungu. Ni neno ambalo limetujia kwa njia ya kipekee, nami naomba neno hilo likawa na mazao katika maisha yetu na katika maisha yetu ya kukua kiroho, na zaidi ya yote ili neno lake Mwenyezi Mungu tukafunze wengine kuhusiana na hili jambo la upendo. Na kutakia wewe siku njema na siku ya baraka, na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu na kulinde hadi wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya kuonana.